Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni sana ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia hapa mahali ambapo nimekuwa nikijibu maswali mbalimbali ya watu wanayoyauliza. Naam, kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza swali akasema, Shalom mwalimu, mimi ni mchungaji Agustino Temba wa Moshi Uru. Je, ni kweli visaidizi vya kuwaponya na kuwafungua watu kwenye Biblia hakuna? Kwenye Biblia tunaona Musa akitumia mti kuyaponya maji, Nabii Elisha anatumia chumvi kuiponya nchi iliyokuwa inazaa mapooza, Nabii Isaya akimponya mfalme Hezekia kwa mkate wa tini. Maji pia yametumika kama ishara ya utakaso. Yesu alitengeneza tope kwa mate yake na kumpaka kipofu machoni na kumponya. Wagonjwa waliletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo mtume na wakaponywa. Na Marko 6:13 kwa habari ya mafuta yalitoa pepo wengi. Naomba nisaidie kwa hapo. Kwa hiyo huyu ni ndugu yetu Pastor Temba, Agustino Temba kutokea Moshi, ameuliza ili swali kwanza kuwa je, ni makosa kutumia mafuta ya upako na kutumia maji ya upako? Huku tumeona, lakini kwanza nataka niangalie hapa kabla sijajibu kuwa ni makosa au sio makosa, lakini ninaomba nieleweke kwanza kuwa siko hapa na daima siko hapa kushambulia imani ya mtu yeyote au kuofendi kile ambacho mtu anakiamini. Niko hapa kwa ajili ya kueleweshana, kwa ajili ya kujulishana, kwa sababu hata Biblia inasema mwenye imani hula vyote, lakini asiye na imani hula mboga mboga tu. Kwa hiyo inategemea ni viwango vya imani. Kwa unaweza kukuta mwingine haumuelewi ni kwa sababu pengine yeye viwango vyake viko juu kuliko vya kwako. Kwa hiyo ndio maana nataka hapa niangalie hivi. Kwanza amesema Musa alitumia mti kuponya maji watu wakanywa. Okay, hilo ni la kwanza, tunaenda nalo. Lakini jambo lingine, Elisha aliyaponya maji kwa chumvi, kwa sababu tumeona mpaka watu wengine wana chumvi, chumvi ya upako. Kwa hiyo maana yake kuwa hii inaondoa mapooza, vitu vya namna hiyo. Lakini akasema Isaya alimponya mfalme Hezekia kwa kumpa mkate wa tini. Sasa hilo na lenyewe weka kichwani, twende nalo, tutaliona huko mbeleni. Lakini lingine amesema wagonjwa waliletewa leso zilizotoka mwilini mwa Paulo wakaponywa. Tuenze, tutaenda nalo huko. Lakini mafuta pia yalitoa pepo wengi. Je, ni makosa yani kutumia mafuta haya, mafuta ya upako, chumvi ya upako, nimewahi kuona mpaka asali ya upako. Je, haya yote ni makosa au sio makosa? Kwa hiyo naomba tufuatane, kwa sababu unajua ninaongea hivi kwa sababu fulani fulani. Kwanza naomba tuanze na Musa, Isaya na Elisha. Kwanza hawa walikuwa ni manabii, na kama walikuwa ni manabii manake walikuwa wanafanya kutokana na maagizo yaliyokuwa au waliokuwa wanayapata kutoka kwa Mungu na kuwapatia watu wao. Sasa hapa hawapo leo kwetu hii, na leo hii ndio naona mambo mengi yanakuwa yako namna hiyo. Lakini pamoja na kufanya haya yote hawakuweka huu kuwa ukawa ni utaratibu wa siku zote. Yaani kuwa kama waliyaponya maji kwa chumvi, basi tuone kuwa huyu nabii Elisha akizunguka na chumvi huku na huku kwa ajili ya kuwapa watu. No, kwa sababu Elisha alijua nguvu ya Mungu iko ndani yake. Kwa sababu ukumbuke kilichoponya yale maji sio ile chumvi. Kilichoponya yale maji ni kwa sababu ya neno kutoka katika kinywa cha mtu wa Mungu. Nafikiri unanielewa ndugu yangu mpendwa. Kilichoyaponya yale maji ni lile neno kutoka katika kinywa cha mtu wa Mungu. Kwa kilichoponya yale maji hata ilikuwa sio dini, sio ile chumvi. Naomba uelewe vizuri, kwa sababu baada ya pale Elisha hakuendelea na chumvi, akiita kuwa hii ni chumvi ya upako. Sasa mtu mwenye agano na Mungu kama walivyokuwa hawa watu wa Mungu anaweza kutumia chochote katika kufanya muujiza, na nguvu ya Mungu haiwi katika kile kitu, no, isipokuwa nguvu ya Mungu inakuwa ndani yake, na kile kitu kikiguswa na yule mtumishi wa Mungu, automatically kile kitu kinaambukizwa nguvu alionayo huyu mtu wa Mungu, na anakiachilia akikiachilia kinabaki tu kuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri unanielewa vizuri nikiongea hivyo. Kwa hiyo kinabaki tu kuwa kitu cha kawaida. Mfano, naomba nikupe mfano kidogo kwenye Biblia kabla sijaenda kuongelea Kuhusiana hasa na mafuta, kwa sababu ndugu yetu ameuliza zaidi kuhusiana na mafuta. Lakini naomba nikupe mfano mmoja hapa. Tuanze na mtumishi wa Mungu Samson. Samson, naomba nisome kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15 na mpaka wa 17. Waamuzi 15 sura ya 15 mstari wa 15 mpaka 17. Inasema, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. 16, Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. 17 inasema, ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath Lehi. Sasa angalia nguvu ya Mungu. Kumbuka haikuwa katika ule mfupa wa taya ya punda, no. Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya mtumishi wa Mungu ambaye ni nani? Ambaye ni Samson. Ndio ilikuwa ndani yake. Na baada ya kumaliza kazi yake aliutupa chini ule mfupa, akaendelea na kama kawaida. Hakuugeuza ule aanze kutafuta mifupa ya punda alafu aiite hii ni anointing, anointing jawbone ya donkey jawbone. Hakubadilisha. Yani hakuanza kupaki kufanya. Mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kuongea kuwa Samsoni hakuanza kufanya package ya hii mifupa ya punda alafu aiandike pale mifupa ya upako inayoweza kuua majeshi ya Wafilisti. Na hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu the power of God ilikuwa inatoka ndani ya. Ndio maana Yesu Kristo anasema na yale maji ya uzima yanayobubujika kutoka katika vilindi vya moyo yatabubujikia, yatakuwa yanabubujika. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo ndugu zanguni. Kwa naomba hilo liweze kueleweka hivyo, liweze kueleweka kwa namna hiyo kuwa nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya Samson. Na Samson alipoushika ule mfupa tayari ukaambukizwa ile nini? Ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ndani ya Samson. Lakini alipouachia ukawa ni mfupa wa kawaida. Hata mtu mwingine angekuja uchukue ule mfupa aende akapige wale Wafilisti, ule mfupa usingeweza kufanya maajabu ambayo Samsoni alikuwa amefanya kupitia ule mfupa wa taya ya punda, kwa sababu aliyekuwa ameushika ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu ndani. Ndio maana alipoushika tu ukaambukizwa, ukafanya maajabu, alipoutupa ukabaki kuwa mfupa wa taya ya punda, haukuwa mfupa wa upako. Kwa hiyo naomba hilo liweze kueleweka. Na ni kama umeme. Umeme si mnajua ndugu zanguni, eh? Yaani bomba ili ukilichukua ukiliunganisha kwenye umeme hivi na lenyewe automatic linapokea umeme. Lakini ukilishika hivi unashangaa, he, mbona linapiga shoti? Kwa sababu limeungwa kwenye umeme, lakini ukilitoa linabaki tu kuwa bomba la kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo iko namna hiyo. Sasa naomba turudi hapa kwa Yesu Kristo kwanza kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 13 ambapo ndugu yetu ametuonyesha huo mfano. Naomba turudi pale. Inasema hivi Marko 6:12 mpaka 13 inasema, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapooza. Sasa naomba hapa uelewe jambo moja. Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapooza. Na huku mbele utanielewa ni nini ninachotaka kukiongea. Kwanza, haya yalikuwa ni maagizo ya wakati huo, ambapo Yesu Kristo kama nabii mkuu kwa wakati wake anawapa maagizo wanafunzi wake kuhusiana na huduma wanayotakiwa kwenda kuifanya. Kumbuka, yalikuwa ni maagizo ya wakati huo na kwa nabii wa wakati wake, wakati hawa wanafunzi ndiyo kwanza mwanzo kabisa wanaanza kazi pale mwanzo. Lakini Yesu Kristo alikuta kulikuwa na hizo tamaduni za watu katika utamaduni wa Kiyahudi, watu kupakwa mafuta na kuhani ili mtu apone. Kumbuka Yesu Kristo alikuja akaanza kufanya kazi, akaanza kwenda na zile tamaduni ambazo alizikuta, kwa sababu ulikuwa ni utamaduni tangu Agano la Kale, tangu Musa kupaka watu mafuta, ulikuwa ni utamaduni wao. Kwa ungeweza ukakuta tu watu wakiwa wanapakwa mafuta, maana ni utamaduni ambao umeandikwa kwenye nini? Umeandikwa katika Torati ile ambayo ni Torati ya Musa. Kwa hiyo aliukuta huo utamaduni. Sasa je, tunapaswa kuwapaka wagonjwa mafuta? Kulingana na Yakobo 5:14. Naomba nisome kwanza hii Yakobo 5:14. Je, tunapaswa kuwapa watu mafuta ya upako? Hivyo naomba nisome kwanza Yakobo 5:14 mpaka 15.
Anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, manake mtu yule atakuwa amepona. Sasa swali linakuja, je, Wakristo wanapaswa kupakwa mafuta kwa ajili ya uponyaji? Ndilo swali ambalo lilipo. Sasa watu wengi wameniuliza ikiwa watu wengi wanapaswa kutiwa mafuta wanapokuwa wagonjwa kama tunavyoambiwa katika hii Yakobo 5:14. Na watu wengi wanasema Biblia inasema kuhusu kuwapaka watu mafuta. Sijakataa, hilo ni kweli, lakini naomba nikupe tafsiri namna ilivyo na uelewe mambo haya yakoje yakoje na kwa nini Yakobo yeye ameandika kwa namna hii. Lakini nirudi pale kwa Yesu Kristo, ujue mwanzo pale wakati wanafunzi wanaanza kazi walikuwa wanatumia hivyo, lakini walipokomaa ndo tunakutana na wakina Petro, hawapaki tena watu mafuta. Yani Petro, yani Biblia inasema kuwa watu walikuwa wanaangalia wagonjwa wao wanawategesha mahali ambako jua limewaka, alafu Petro akipita kivuli chake tu kikigusa watu tayari watu wamepona. Lakini hakuna mtu aliyekuwa anasema kivuli cha upako. Hapana. Yani unaona, lakini pale mwanzo ilibidi wafanye vile kwa sababu ili Wayahudi waamini ilikuwa ni lazima upakwe mafuta, usuguliwe mafuta ndio aamini kuwa amekwisha kupona. Ndio maana Yesu alipowaagiza aliwaagiza waende wakawapake watu mafuta, kwa sababu ilikuwa wakati huo ni utamaduni wa Kiyahudi. Sasa kuna yeyote kati yetu aliye mgonjwa na wawaite wazee wa kanisa kama mzee Yakobo anavyoongea kwenye Yakobo 5:14. Jambo la kwanza Yakobo alikuwa Mkristo Myahudi, yani Mkristo Myahudi haswa, akiwaandikia Wakristo Wayahudi haswa, maana kuna Wayahudi ambao walimkubali Kristo ingawa wengine walimkataa, na mpaka leo hii unaona Wayahudi wanamkataa Kristo, lakini kuna baadhi wanamkubali. Kwa huyu Yakobo alikuwa Myahudi kwa muda wote, askofu wa kanisa la Kiyahudi huko Yerusalemu. Kwa siku zote aliangalia mambo katika mitazamo ya Kiyahudi. Naomba unielewe vizuri. Mzee Yakobo siku zote aliangalia mambo katika mitazamo ya Kiyahudi, hakuyaangalia mambo katika mitazamo mingine, kwa sababu yeye alikuwa ni askofu wa kanisa la Kiyahudi na ni Myahudi haswa, muombaji haswa mzee Yakobo. Lakini jambo la ndio maana unaona muombaji, kwa sababu unakumbuka yeye kwenye nyaraka zake anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana wanasema kuwa mzee Yakobo alikuwa anaomba akipiga magoti anaomba, na magoti yake haya yalikuwa kama ya ngamia, kwa sababu ya muombaji huyu alikuwa ni askofu wa kutokea huko kwenye madhehebu au dhehebu la Kiyahudi, lakini Wakristo waliomkubali Yesu ambao ni Wayahudi. Kwa nafikiri inaeleweka. Lakini jambo la pili, waraka wa Yakobo labda ulikuwa kitabu cha Agano Jipya kilichoandikwa kati ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na Matendo ya Mitume sura ya 15. Hapo katikati ndicho ungekuta, yani kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 8, pale pangetakiwa paingie kitabu cha Yakobo, alafu sura ya 15 ndio iendelee. Kwa ndivyo hivyo, ndivyo namna ambavyo ilivyo. Kwa unaona huyu alikuwa akiwaandikia waumini wa Kimasihi, Messianic believers, wanajulikana hivyo, Messianic believers kutoka Yerusalemu, katika au kanisa la watu wa mataifa mengine lilikuwa bado hapo halijaanzishwa na lisingekubaliwa hadi ushauri wa baraza kuu la mitume huko Yerusalemu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 kuna kitu kinajulikana kama Didaskaleo. Didaskaleo ilikuwa, maana unajua injili ilipotoka pale Uyahudi ikaenda kusambaa huko Antiokia, ikaenda kusambaa huko Thessalonike, ikaenda wapi. Walikuwa wakihitilafiana katika jambo, walikuwa wanaandika jambo au wanaandika lile walilohitilafiana kwalo kulirudisha wapi? Upande wa Yerusalemu. Alafu kule ndio wataamua, na wakiamua wanalituma sasa kuwa sasa mtazamo au msimamo ni huu hapa. Ndio inajulikana kama Didaskaleo. Ndio maana nikakwambia kitabu cha Yakobo kilitakiwa kikae kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na sura ya 15, kwa sababu Yakobo anakuwa ni askofu wa kanisa ambalo hii ilikuwa ni kabla injili haijaanza kwenda kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo maana yake hii kupaka mafuta ilikuwa ni utaratibu wao, kwa anaujua mzee Yakobo. Naomba tuendelee. Jambo la tatu, mafuta ya zeituni yalikuwa sehemu kubwa ya maisha ya Wayahudi. Kwa wazo la kupaka mafuta watu wagonjwa linarudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 30.
Kitabu cha Kutoka sura ya 30, wakati Bwana alimwambia Musa kuwatia mafuta Haruni na makuhani kwa kutumia mafuta. Baadaye manabii na wafalme walipakwa mafuta ya mizeituni ambayo yalikuwa ni ishara ya nguvu ya Roho Mtakatifu kipindi kile. Ndo kama ile Isaya 61 anaposema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, maana amenitia mafuta niweze kuwahubiri masikini habari njema. Amenitia mafuta niweze hivyo. Kwa hiyo manake hii sasa ikawa ni ishara hiyo kwa manabii pamoja na wafalme kwenye Agano la Kale. Alafu Mambo ya Walawi 14 ina masharti kwa ajili ya mtu yeyote aliye na ugonjwa wakati wa kutakaswa kwa sherehe anapoletwa kwa kuhani, kwa sababu utaratibu wa kupaka mafuta ulikuwa ni utaratibu kabisa wa nini? Wa Kiyahudi. Kifungu cha kwanza sura hii inatoa taratibu za jinsi makuhani walipaswa kuwaweka karantini na kuwatibu wale waliokuwa na magonjwa. Sehemu ya matibabu ilihusisha kupakwa mafuta ya zeituni. Hasa kama hapo hii Mambo ya Walawi 14 mstari wa 15 unasema hivi, nitakusomea hapa. Na hao walikuwa wanawekwa karantini. Jambo la kuwekwa karantini halijaanzia leo. Sikia watu mnatoa amewekwa karantini siku 14, alikuanza leo mpaka kwenye Biblia liko huko. Lakini naomba nisome mstari. Inasema, kisha kuhani atatoa sehemu ya hiyo logi ya mafuta na kuyamimina katika kiganja cha mkono wake wa kushoto na kuchovya kidole chake cha mbele cha kuume katika yale mafuta yaliyo mkononi mwake na kuinyunyiza kwa kidole chake mbele za Bwana. Na hayo mafuta yaliyosalia katika mkono wake kuhani atayaweka juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa na kufanya upatanisho kwa ajili yao mbele za Bwana. Sasa huu ndio ulikuwa ushauri au ndio ushauri wa maoni ya Yakobo, kwa sababu ilikuwa ni desturi na tamaduni za Kiyahudi kuwatibu wagonjwa kwa kutumia mafuta ya mizeituni. Ndugu zanguni, kwa kutumia mafuta ya nini? Ya mizeituni. Lakini hili halikuwa la kitamaduni tu, ilikuwa ni dawa. Mafuta haya ilikuwa ni dawa. Andiko la Mambo ya Walawi 14:32, Mambo ya Walawi 14:32 linasema hivi: haya ndiyo masharti kwa mtu yeyote aliye na ugonjwa wa ngozi. Hadi leo mafuta ya mizeituni yana virutubisho vya uponyaji kwa ajili ya ngozi. Sasa naomba hilo liweze kueleweka ndugu zanguni. Mfano, mtu anayepambana na ugonjwa wa poliasis pamoja na matibabu mengine, lakini wakati mwingine huamua kutumia matibabu ya mafuta ya mzeituni. Kadhalika mnajuaga watu wanaofanyaga massage, wanaofanyiwa massage. Na massage sio dhambi. Maana kuna watu wengine ukisema hivyo sikia shindwa pepo. Massage sio dhambi. Massage ni dawa. Massage ni blood circulation, ule mzunguko wa damu. Sio kama nimetamka vizuri kibiolojia vizuri. Hivyo. Lakini ule mzunguko wa damu, manake mtu anapofanyiwa massage, lakini massage hii lazima ihusishe mafuta ya mzeituni kwa sababu mafuta haya yanakuwa ni dawa, ndio maana yake. Kwa hiyo Isaya pia, Isaya 1:6 huonyesha jinsi mafuta ya zeituni yalivyokuwa sehemu ya maisha ya kitiba kwa Wayahudi. Naomba nisome Isaya 1:6 uone inavyoongea. Inasema, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Mafuta yanayoongelewa hapa ni mafuta ya mzeituni, sio mafuta mengine. Kwa ndo maana nawaambieni ndugu zangu ni kuwa kuna mambo ambayo lazima tuweze kuyaelewa. Lakini angalia pia hata katika kitabu cha Luka sura ya 10 pale, katika mfano wa Msamaria ambao Yesu Kristo aliutoa, anasema Myahudi mmoja alianguka kati ya wezi ambao walimpiga na kumwacha karibu kufa. Msamaria alikuja akafunga jeraha zake, akazimiminia mafuta na divai. Mafuta na divai, nafikiri unaelewa nikisema divai, unajua ni nini? Kwa sababu ile ina nini? Inaua bakteria. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini kuna mstari mwingine wa kuvutia katika Luka sura ya 7, Yesu alialikwa kwa chakula cha jioni na Farisayo. Mwanamke mmoja naye akaja kumpaka miguu manukato, na yule Farisayo akamlaumu yule mwanamke, huyu Simoni Mkoma. Lakini Yesu alisema hivi katika mstari wa 46, anasema hukunipaka mafuta kichwani, bali huyu amenipaka miguu yangu marashi.
Kwa manake inaonyesha kuwa ilikuwa desturi katika maeneo yenye joto kuwasalimu wageni kwa mafuta ya zeituni, kuwapaka kwenye ngozi kavu ya kichwa na ngozi ya mwili, lakini mfarisayo huyo Simoni Mkoma hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndipo hapa sasa unarudi kwenye lile andiko la ndugu yetu Mchungaji Temba, ile Marko 6:12-13 inapoelezea kuwa Yesu Kristo alipowatuma wanafunzi wawili wawili akawaagiza wawapake watu mafuta, wakatoka wakahubiri na kutoa pepo. Sasa basi, Yakobo alipomwambia mgonjwa awaite wazee na kutiwa mafuta, alikuwa akizungumza kama Mkristo wa Kiyahudi kwa Wakristo wa Kiyahudi ndani ya tamaduni za Kiyahudi, na kuwaambia wafanye kile ambacho walikuwa wakifanya siku zote katika utamaduni wao. Ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni dawa, ilikuwa ni sehemu ya asili ya maisha ya Kiyahudi kupaka watu mafuta. Lakini nne, desturi ya kuwapaka, jambo lingine, desturi ya kuwapaka wagonjwa mafuta halijatajwa mahali pengine katika Agano Jipya. Hakuna kitabu katika kitabu cha Matendo kuhusu kupaka wagonjwa mafuta. Katika maandishi yake yote Paulo hakutaja kamwe kuwapaka wagonjwa mafuta. Hata katika nyaraka za kichungaji, katika vifungu kuhusu majukumu ya wazee na mashemasi, Petro hakutaja jambo hili, hata katika Petro wa kwanza ambayo inahusu mateso. Na hakuna kitu katika kitabu cha Waebrania kuhusu hili. Yohana hakuwahi kutaja mazoezi hayo katika maandishi yake. Nafikiri umenielewa ninachomaanisha ni nini. Hivyo basi ni kwamba Yesu alipowaambia wanafunzi wake kuwafungua watu na kuwapaka mafuta, alikuwa amewatuma katika jamii ya Wayahudi. Alikuwa amewatuma katika jamii ya Wayahudi ambao wakati huo ulikuwa ni utamaduni wao wa kumpaka mgonjwa mafuta, naye asingeweza kwenda kinyume na utamaduni huo. Lakini ukumbuke yale mafuta hayakupakwa kama visaidizi, hapana, vya kusaidia nguvu ya Mungu, yalikuwa kama tiba. Kwa hiyo ndiyo maana sasa inakuwa iko namna hiyo. Lakini turudi sasa kwa Yesu Kristo mwenyewe, agizo kuu Yesu Kristo alilolitoa. Na kama hii ingekuwa inaruhusiwa, manake Yesu bila shaka wakati anaondoka duniani kwenda kwa Baba asingeacha kutupa maelekezo juu ya kuwapa watu vitu vya namna hii. Tuseme tu sijui kuna chumvi ya upako, sijui kuna fagio la upako, sijui kuna chupi ya upako, kuna nguo ya upako, tuseme sijui kuna maji ya upako. I know, ndo maana nikasema siko hapa kuoffend imani ya mtu, lakini niko hapa kwa ajili ya tuweze kuelezana vizuri ikoje. Lakini nakumbuka Yesu Kristo alichokiongea kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 17 mpaka 18. Yesu Kristo alisema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hili ndilo agizo alilotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nimalizie na andiko lingine ambalo Yesu Kristo naye aliliongea ni katika kile kitabu cha Mathayo 10:7 mpaka 8. Anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hatuna maagizo mengine yoyote mbali na hapo ya kuagiza kuwa watu waweze kupakwa mafuta au wachukue mafuta au wafanye nini. Hatuna agizo hilo. Ndio maana nikasema hapa kuwa naongea kile ambacho neno la Mungu linachokiongea na katika mtazamo huo. Na ukirudi kwa Paulo, mfano kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, ukumbuke Matendo ya Mitume, naomba nisome hapa mstari wa sura ya 19 mstari wa 12 mpaka 18. Matendo ya Mitume 19:12 mpaka 18. Inasema, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Umeona? Maana yake hii. Maana sio Paulo alikuwa anauza. Sio Paulo alikuwa anauza hivi vitambaa vya upako. Hapana. Yaani tukubaliane na hilo ndugu zanguni. Ukweli lazima tuweze kuface. Haukuwa utaratibu wa Mtume Paulo kutoa nguo na leso mwilini mwake na kuwauzia wagonjwa. Hapana. Ndio maana nikasema siko hapa ku offend imani ya mtu, lakini niko hapa kuelezea kile ambacho mtu msikilizaji wetu au mtazamaji wetu ameuliza hili swali. Ndio maana niko hapa kwa ajili hiyo.
Kwa sababu huyu alikuwa ni mtu mwenye agano na kila kitu alichokuwa anataka kukifanya au kilichokuwa kinatoka kwenye mwili wake, ilikuwa mtu anayeamini, mtu mwenye mgonjwa akikichukua akimpelekea mgonjwa wake, kile kitu kinafanya nini? Kile kitu kina huyu mgonjwa anapona, ndio maana yake. Kwa hiyo ndo hivyo, unajua sasa hata ndugu zetu baadhi wanaoendaga kule taifa la Israeli kwenda kuona na kwenda kuhiji, kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa udongo ukiutoa katika taifa lile teule ni udongo mtakatifu, au maji ya mto Yordan ukiyatoa kule ni maji matakatifu. Kwa hiyo ndo mtu anakuja huko anayapaki ni maji kutoka mto Yordan, anakuja yauza huko kuwa haya ni maji matakatifu. Hiyo ndugu zangu ni imani tu, niwaambie ukweli, ni imani tu. Na Wayahudi ni wajanja sana. Walipogundua kuwa hawa watu wanachukuaga udongo, sasa wakaamua waifanye ni biashara. Kwa hiyo wanapaki kwenye vichupa vidogo vidogo hivyo na maji na nini, basi mnayakuta sokoni yako tayari. Kwa hiyo utanunua kwa kadiri uwezavyo, kwa sababu ni swala la imani, ni mtu tu. Ndio maana Biblia inasema tusihukumiane. Umeelewa? Tusihukumiane kwa sababu ni imani ya mtu, ndio ameamini hivyo. Ninaamini kuwa nimeutoa udongo katika nchi takatifu ya Israeli, basi udongo nikienda nikiweka kwenye ardhi yangu, ardhi yangu haitazaa mapoza. Ninaamini nimeyatoa maji haya katika mto mtakatifu Yordani, nikija nayo hapa maji, basi mimi nimepona. Ni imani ya mtu, lakini kiumsingi Yesu hakutuachia hayo maagizo wakati anaondoka, ila mwanzo pale alifanya vile kwa sababu hawa walikuwa ni vijana ambao wanaanza kazi, hawa wanafunzi wake. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Mungu awabariki.